Kwa jina naitwa Khalid, manager wa Neo Cosmetics. Huduma yetu ya kupima ngozi bado inaendelea, ila mwitikio sana naona kwa wadada, makaka mnakaribishwa na mje kucheki ngozi, mpewe ushauri, hasa hiki kipindi cha baridi, mjue vitu gani vya kutumia ila kupendezesha ngozi zenu. Ofisi zetu zinapatikana opposite na geti la emergency ya Seliani. Namba zetu za simu zinapatikana hapo chini, mtaziona. Tunawakaribisha sana.
Naitwa Hilda Mroso, nimekuja hapa Neo Cosmetics kupima ngozi ya uso, maana mara nyingi nasumbuliwa sana na ngozi yangu ya usoni. Mimi kwa asili sio mweupe, lakini ukienda maduka ya vipodozi wanakupa sana utashi wake. Yaani watu wengi hawana elimu juu ya ngozi, kwa hiyo akiona kitu kimetoka kipya anakwambia kapake haya, kapake haya. Unakuta mara unakuwa mweupe mara mweusi, lakini kwa asili mimi napenda kuwa ni black ambaye anavutia, yani ngozi ambayo inavutia. Unaweza kuwa mweusi lakini ukawa unavutia, yani nyeusi ambaye ina trans tofauti na unaweza kuwa mweusi afu kama kuna ngozi nyingine iko juu afu ndani kuna ngozi ile asili. Kwa hiyo nilivyosikia kuna huduma ya kuja kupima uso hapa, nikafurahia kuja kupima. Nimekuja na nimepata hiyo huduma, nimeshauriwa vitu vya kupaka kwamba ndabaki katika uhalisia wangu, lakini tu na grow. Wenyewe wanasema siku hizi ngozi yako ina grow hivyo. Nilikuja natafuta weusi ambao nita grow, yani baki kwenye rangi ambayo nimezaliwa nayo, lakini inaonekana yani kwamba rangi ni hai, yani ngozi yake iko hai na uhai. Kuna ngozi nyingine zinakuwa zimekufa, mara zina mabaka, mara nini. Hiyo ndio kitu ambacho nimefuata na nashukuru nimekutana na wataalamu wamenipima na nimepata huduma, nimeshauriwa kitu cha kutumia tena ambacho hakina hydroquinone, yani kwamba hakichubui. Nitabaki kwenye uhalisia wangu, lakini ikiwa ngozi yangu ina grow. Asanteni.